Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena kwa mafundisho ya neno la Mungu kutoka Eldoret Christian Center. Jina langu ni Joseph Arunga. Yesu ni Mwokozi wangu. Nachukua hii nafasi kuwashukuru nyinyi wote kwa kuwa waaminifu kwetu. Kila wakati mmekuwa mkifuatilia mafundisho ya neno la Mungu kutoka hapa Eldoret Christian Center. Kila mmoja wenu asante sana. Namshukuru mchungaji wetu Senior Pastor John Ng'ang'a, mchungaji Charles Kahoni, mchungaji Joel Osogo. Nashukuru viongozi wa hili kanisa, wapendwa wote, washiriki na watu wote kwa ujumla, asanteni sana kwa kuwa pamoja na sisi hata huu wakati tumekuwa tukifanya ibada nyumbani, na ndio sababu tunawaletea mafundisho kupitia YouTube na Facebook na WhatsApp. Karibuni sana kwa neno la leo. Siku ya leo niko na ujumbe nimeupatia kichwa, Niiteni mimi wakati wa shida, asema Bwana. Na hii inapatikana kutoka kitabu cha Biblia Zaburi 50, kifungu ni cha 15, lakini tutasoma toka 14. Inasema namna hii: mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Tukiangalia tena Zaburi 46 kifungu ni cha kwanza, inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wacha tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya kutupenda. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni msaada ulio karibu na sisi wakati wa mateso. Ndio unasema asubuhi ya leo ya kwamba tukuite. Mungu wetu wa ajabu, tunaomba tunapopitia neno lako, imani yetu itainuka, tukuone jinsi ulivyo, ili ya kwamba Bwana tuweze kuwa karibu na wewe, tuweze kukuita wakati huu, uwe msaada wetu. Asante Bwana kwa kutusikia, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Wapendwa, bila shaka huu ni wakati mgumu, wakati wa shida, wakati wa mateso. Katika tafsiri ya Kiingereza, Biblia imesema call upon me in the day of trouble, I will answer you and you shall glorify me. Neno trouble ndio imetafsiriwa mateso kwa Kiswahili, lakini inamaanisha zaidi ya mateso. Inaweza kuwa shida, inaweza kuwa wakati mgumu, inaweza kuwa upungufu. Maneno mengi, sio mateso tu peke yake. Kwa sababu kuna shida fulani mtu anaweza kuona ya kwamba sio mateso, lakini ni ugumu fulani ambao unamfinya. Na katika hizo hali zote ndio Bwana anasema ya kwamba niiteni mimi wakati huo wa shida, wakati huo wa mateso, niiteni mimi, na mkiniita nitawaitikia, nami nitawakomboa. Kwa Kiingereza inasema I will deliver you, nitawakomboa. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka wakati mmoja mke wangu aliniambia hadithi ambayo interesting sana kwangu, ya kwamba kuna mama alitoka kwenda shambani kwake kulima kwa jembe, akawa na mtoto mdogo karibu miaka 3 namna hii, mtoto mvulana. Hao walipofika shambani huko, mama akaanza kulima na ule mtoto anapita pita. Mama akaona atampiga jembe, akamwambia toka, enda nyumbani. Lakini mtoto jinsi watoto walivyo hakutoka, akaendelea kucheza cheza na mama Endelea kulimalima mpaka ikafika kiasi ya kwamba ni kama anasahau ya kwamba mtoto yuko hapa karibu, na mtoto pia anasahau ya kwamba mama analima. Alafu wakati mmoja mama akishainua jembe kurudisha chini, mtoto tayari alikuwa pale chini chini kabisa. Mama akajaribu kuzuia asimgonge, lakini haikuwezekana. Ingawaje alipunguza nguvu za jembe, ikamgonga mtoto, ikamuumiza kiasi. Mtoto akalia. Mama pia akashtuka, akanyosha mikono kwenda kumshika mtoto. Mtoto akadhania mama anataka kumshika amchape kiboko, akaponyoka mbio, akakimbia. Mama naye nyuma yake akimkimbisha mtoto wake aone ni vipi mtoto ameumia. Mtoto anatoka kwa sababu anadhania mama atamchapa kiboko, kumwambia aende nyumbani, hakusikia. Sasa wote wawili wanakimbia. Mtoto anakimbia kutoka kwa mama kwa sababu anaona amekosa, atamchapa. Yeye hajui ya kwamba jembe ilimpiga kwa ajali. Yeye anajua kwamba ni mama alikuwa anamwadhibu. Mama pia anamkimbisha mtoto, anataka amshikilie, amkumbatie, aone ni wapi ameumia. Mimi nakuambia ya kwamba mara nyingi uhusiano wetu na Mungu ni karibu na kuwa namna hiyo. Roho wa Mungu anatukumbusha ya kwamba tumuite yeye. Sio kwamba anataka atuadhibu, lakini anataka atukumbatie. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tumuite Mungu wakati wa shida? Kwa nini tumuite wakati wa ugumu? Neno la Mungu linasema ya kwamba kumuita Mungu isiwe tu ni wakati wa shida, lakini iwe ni wakati wote. Ndiyo sababu kifungu cha 14 imesema ya kwamba mleteeni Mungu dhabihu, mletee shukrani, furahi, praise, msifu Bwana. Alafu 15 ndiyo inasema muite wakati wa shida, which means wakati wa shida, wakati wa furaha, wakati hakuna chochote ambayo kinatusisimua, wakati wote sisi tunahitaji kuwa karibu na Mungu na kuzungumza na yeye na kumuita. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 all the way to 18 inasema ya kwamba pray without ceasing, pray continuously. Omba Mungu wakati wote. Sio tu wakati tuna shida ndio tunakimbilia Bwana, lakini Mungu ndiye ametuumba. Anajua hali zetu. Anajua wakati wa shida ndio mara nyingi tunahitaji msaada. Wakati tuko na furaha hatuna sana hitaji la kusaidiwa, lakini wakati tuna shida, wakati tuko matesoni, hapo ndio tunahitaji msaada. Na wakati huo Bwana hayuko mbali, anasema namna hii, niiteni wakati wa mateso yenu, nami nitawaisikia na nitawakomboa. Niko na sababu karibu 4 hivi nimeweka sababu ili kumuita Mungu wakati wa mateso. Kwa nini tumuite Mungu wakati wa mateso? Moja, Mungu anatupenda. Kama yule mama aliyekuwa analima, alipomgonga mtoto wake kiajali, alisikia moyo wake uchungu ule mtoto alikuwa anasikia. Akanyosha mikono yake amchukue mtoto, lakini mtoto akaponyoka akakimbia. Ndivyo hivyo Mungu, kwa sababu anatupenda sana, wakati anasikia kilio cha uchungu, wakati anasikia kilio cha mateso, wakati anasikia kilio cha njaa, wakati anasikia ya kwamba kuna kitu inatusumbua, angependa ya kwamba tukimbie kwake, tumuite yeye ili ya kwamba aweze kutuhudumia. Yule mama alipompata mtoto wake, alienda akaangalia ile jeraha, akaona kumbe haikuwa mbaya sana, lakini ilikuwa inahitaji kuoshwa, ilikuwa inahitaji iwekwe disinfectant, akatengeneza, akaosha, akafunga vizuri. Hivyo ndio jinsi Mungu angependa. Hakuna mzazi angependa kuona mtoto wake anaumia na asifanye chochote kuhusu huyo mtoto. Sisi pia wakati tunapitia hali ngumu, Mungu angenyamaza tu ya kwamba hataki kufanya chochote kuhusu kutuhusu. Hapana.
Ni kwamba angependa atufikie, atukumbatie, ili ya kwamba ajue ni wapi tumuelezee, na katika hiyo aweze kutukomboa. Na ndiyo sababu anasema Zaburi 50:15, niiteni wakati wa mateso yenu, nami nitawasikia, nami nitawakomboa. Zaburi 46 kifungu cha kwanza, Mungu kwetu sisi ni kimbilio, ni msaada wakati wa mateso. Bwana asifiwe. Basi kwa sababu Mungu anatupenda, yeye angependa ya kwamba tumuite, tuwe karibu na yeye wakati tunasikia uchungu. Kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu amedhihirisha kabisa ya kwamba anatupenda. Sisi wote tunajua ile kifungu muhimu sana, Yohana 3:16, ambacho inasema ya kwamba jinsi gani Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Jinsi gani Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wewe pamoja na mimi. Yohana 15:13 amesema ya kwamba hakuna upendo mkuu kuliko huu, ya kwamba mtu atoe uhai wake kwa ajili ya marafiki wake. Warumi 5:8, Biblia imesema ya kwamba Mungu amedhihirisha upendo wake kwetu, ya kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Mungu ametupenda na amedhihirisha kwa kutoa uhai wake ili sisi, mimi na wewe, tuweze kuishi. Na hiyo ni ishara ya kwamba anatupenda. Aliambia wana wa Israeli Yeremia 30 ya kwamba nimewapenda kwa upendo usio na mwisho. I have loved you with an everlasting love. Hakuna jinsi Mungu hajatuambia ya kwamba anatupenda, na ndiyo sababu anatuita wakati hasa sisi tuko tunasikia uchungu, wakati wa ugumu kama wakati huu tunaopitia sasa. Tunahitaji kumuita Mungu kwa sababu yeye ndiyo baba na rafiki wa karibu. Amesema mimi ni baba yenu, na kwa hivyo sisi tunasema Abba Father. Wakati mtu anapatikana na shida, si analia mama mama mama? Basi hata na sisi tunahitaji kulia Bwana Bwana Bwana, Mungu wangu Mungu wangu, Yesu Yesu Yesu. Hivyo ndio jinsi Mungu anatarajia, kwa sababu yeye ni mzazi wetu. Nambari 2, Mungu angelipenda achukue mizigo yetu. Mathayo 11:28 inasema ya kwamba njooni nyinyi wote mlio na mizigo mizito, nami nitawapatia pumziko. Ukweli ni kwamba Yesu amekuja ili achukue mizigo yetu, mizigo ya dhambi na kila aina mizigo. Amesema nimekuja ili muwe na uzima na muwe nao uzima tele. Yohana 10 kifungu cha 10. Kuna jinsi Mungu hajasema, kuna jambo Mungu hajatutajia kuonyesha ya kwamba anatujali na anatupenda. Katika waraka wa kwanza wa Petro 5:7 amesema leteni mizigo yenu yote nyinyi, cast all your burdens upon me because I care for you. Mungu anataka tulete mizigo yetu kwake ili ya kwamba sisi akishachukua ile mizigo tuwe huru, tuwe wepesi, tuenjoy uzima ambao ametupatia. Yohana 10:10. Wakati huu tuko nyumbani, saa zingine senti ni kidogo, wakati mwingine kazi imeenda, wakati mwingine nini, hata mtu hujui, uoni mbele uoni nyuma, lakini kuna msaada unaotoka juu. Ule mwandishi wa Zaburi alisema ya kwamba ninaangalia huku na kule, ninajiuliza msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu unatoka juu kwa Baba. Mungu anangoja ya kwamba tuweze kumuitia yeye. Kwa nini tumuite Mungu? Nambari 3, Mungu ni mkuu. Mungu anaweza.
Mungu ni mchungaji wetu. Mungu ndiye baba yetu. Mungu ndiye mkombozi wetu. Mungu ndiye msaada wetu. Mungu ndiye mponyaji wetu. Hivi vyote, haya yote yako katika Biblia. Kitabu cha Isaya karibu kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 66 ambayo ndiyo ya mwisho, Mungu anasema akisisitiza ya kwamba mimi ndimi Mungu, kando yangu hakuna Mungu mwingine. In other words, mimi ndiye msaada wenu, mimi ndiye mkombozi wenu, mimi ndiye mponyaji wenu. Hamuhitaji msaada mwingine, niangalie mimi nanyi mtapona. Hiyo Zaburi 50 kifungu cha kwanza imeanza kwa kusema the mighty one, God our Lord, the maker of heaven and the maker of earth. Zaburi hii 50 imeanza kwa kusema ya kwamba Mungu mkuu, mtukufu, Mungu ambaye ndiyo Mungu wetu, Bwana wetu, aliyeumba mbingu na ndiye aliyeumba nchi. Huyo ndiye anayesema niiteni wakati wa mateso yenu, nami nitawaitikia, alafu nitawakomboa. Na mkishawakomboa, furaha itajaa mioyo yenu, nanyi mtajawa na sifa na utukufu, na mtalisifu jina langu. Ndugu yangu, dada yangu, Mungu anaweza. Kwa nini mtu analilia mama wakati wa shida? Kwa sababu alipozaliwa mtu mkubwa aliona jitu lenye nguvu la uwezo lililomfunika, aliona mara ya kwanza ni mama. So anapoendelea kukua, hiyo picha ya ukuu, uweza bado iko katika maono yake. Kwa masikitiko sana, juzi wakati ule Mmarekani mweusi aliuawa, kabla ya kifo chake alilia na kusema mama, mama. Na kwa huzuni sana nilikuja kujua kwamba kumbe mama yake alifariki miaka miwili iliyopita. Katika fikra yake alijua ya kwamba mama ndiye mkombozi, mama ndiye msaidizi. Hivi ndivyo jinsi Mungu alivyo. Yeye ni mkuu, yeye anaweza, yeye ana nguvu zinazotosha kutuokoa, zinazotosha kutulinda, zinazotosha kutuponya. Ndiye alisema akizungumza, Yesu akizungumza na wanafunzi na umati kuhusu the parable of the sower, ya kwamba mimi ninazungumza kwa mithali na mifano kwa sababu hawa wana masikio hawasikii, wana macho hawaoni, nyoyo zao zimekuwa ngumu, hawezi kuamini. Lakini kama wangeliweza kusikia na kuusikia, wangeliweza kuona na macho yao, waweze kuelewa kwa mioyo yao, wanigeukie mimi, ningeliwaponya. Kama utaweza kusikia sauti ya Mungu, usikie na kuamini, uone jinsi Mungu alivyo wa upendo na wa baraka, na umwamini na umgeukie, Mungu atakuwa msaada wako wakati huu mgumu, hata wakati wowote ambao utakuwa unapitia magumu. Mungu ni msaada wetu wa kila wakati. He is an ever and present help in times of need in English. So Mungu wetu anatukaribisha na anatuita, Zaburi 50:15, ya kwamba call unto me in the day of trouble, niiteni wakati wenyu wa shida nami nitawaitikia. Wakati tunaumia, Mungu anasikia. Wakati huu wa COVID-19, tusifikirie kwamba Mungu ameketi mahali fulani anafanya tu namna hii, anaangalia jinsi tunateseka. Hapana, Mungu anajali, Mungu anapenda, na ndiye anasema njooni kwangu nyinyi nyote mlio na mzigo mzito, nitawapumzisha. Niiteni mimi nami nitawasikia, nami nitawaokoa. Naomba ya kwamba imani yetu inuke, Macho yetu yamuinukie Bwana, yamuite Yesu. Wacha tuombe. Baba yetu, umetuahidi ya kwamba hautatuacha kamwe, hautatupungukia kamwe. Niko na imani ya kwamba hautatuacha. Tazama jinsi umekomboa nchi yetu, jinsi umetufunika Mungu wetu wa ajabu. Magonjwa yamepita. Baba, tunaomba wewe ambao umefanya namna hii, wewe ambao umeanzisha ukombozi mkuu, pia Bwana utasimama pamoja na sisi wakati wapendwa na sisi tunapitia hali ngumu. Wakati huu tuko manyumbani, hatuendi kazini, wengi wamepoteza kazi zao na biashara. Bwana, tunaomba ya kwamba uwepo wako tuweze kuhisi uwepo wako. Tuhudumie Bwana katika mioyo yetu, imani inuke, tuweze kukuona, tuweze kukuamini, tuweze kukuita, na kukuita tuweze kusaidika, tuweze kupona. Tunakushukuru Bwana kwa upendo mkuu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.